Of course, sakata la Haji Manara kuachana na mkewe mdogo ni Rushaynah bado linazidi kutrend katika mitandao ya kijamii na kila mtu amekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusiana na sakata hili. Sasa bwana, hii leo Mwijaku ametoa ujumbe mrefu sana kumwelekeza baadhi ya mambo Haji Manara kufuatia sakata hili. Kumbukwe kwamba inadaiwa kuwa Mwijaku na Baba Levo wanafahamu kila kitu ambacho kimeendelea mpaka Haji Manara kuachana na mkewe huyo, huku sababu kubwa ikitajwa kwamba wana
Rushaynah alichepuka na Diamond Platnumz, na hii ni kabla hata ya ugomvi wao wa huko Dubai. Yani jambo unaambiwa lilianzia Qatar bwana. E bwana. Okay, story hii ya Rushaynah na Diamond na yenyewe pia itabidi tuitafutie muda wake, au sio? Kwa sasa hebu tutazame ujumbe huu wa Mwijaku kwenda kwa Haji Manara. Okay? Kabla hatujafungua ujumbe huu, mimi naomba nikukumbushe subscribe channel hii ili usipitwe na stories zote za burudani kila siku. Okay. Mwijaku bwana ameanza kwa kuandika, watu hupitia maumivu ya kukataliwa na kusalitiwa, lakini hii haimaanishi ndio mwisho wa maisha. Kuachwa au kuumizwa hakumaanishi ndio maisha hayawezi kuendelea au haiwezekani kuja kupenda tena. Tunaotendewa hayo tujifunze kusamehe, kwani kwa kufanya hivyo tunatibu mioyo yetu na kuruhusu moyo kupokea yale yaliyo bora kwetu. Kulipiza kisasi kwa wale waliotuumiza sio jambo la busara na hekima hata kidogo, ni upotezaji muda tu. Ni kama kuamua kuwa mpumbavu kwa sababu ya mpumbavu mmoja asiyejielewa aliyekufanyia upumbavu. Muda mwingine lazima hekima itumike. Unamsamehe mtu hata kama yeye binafsi hajakuomba msamaha. Unamwacha aende, unabaki na amani yako na unaendelea na maisha. Kwa kufanya hivyo hakukufanya uonekane kama ni dhaifu, bali inaonyesha kwamba unathamini sana nafsi yako kuliko ujinga uliofanyiwa. Okay, hivyo ndivyo ambavyo amemaliza Mwijaku, and then akamtagi Haji Manara, akamtagi na mkewe mkubwa Ruby, lakini akawatagi pia na baadhi ya wadau wake yeye. Okay, so I say humu ndani ukisoma vizuri bwana, utagundua kwamba Mwijaku anachokiona yeye kwa mtazamo wake kwenda kwa Haji Manara kwamba Haji Manara anachokifanya kwa sasa ni upumbavu. That's why akaandika ni kama kuamua kuwa mpumbavu kwa sababu ya mpumbavu mmoja asiyejielewa aliyekufanyia upumbavu. Yaani jambo la analofanya Manara kwa sasa ambalo Mwijaku ameita kulipiza kisasi ama kumjibu Rushaynah na kufanya interviews mbalimbali za kumzungumzia huko kwenye mitandao ya kijamii ni kama tu kuamua kuwa mpumbavu na ni upotezaji wa muda pia. So huu ndo mtazamo wa Mwijaku ama maoni yake kwenda kwa Haji Manara, na hii ni kufuatia bwana watu wengi sana kumuomba naye pia azungumze kitu. Alianza kwanza kwa kuzungumza, lakini alitoa ujumbe mfupi hapo mwanzo, lakini kwa sasa ameamua sasa kuja kutoa yote ya moyoni. So this is what it is, ladies and gentlemen. Na ikumbuke kwamba bwana, inatajwa kuwa safari ile ya Qatar ilikuwa na mambo mengi sana, na moja kati ya jambo kubwa ambalo lilitokea huko pia ni pamoja na Rushaynah huyo kuchepuka na Diamond Platnumz na Haji Manara pamoja na Baba Levo. Wote hawa wanatajwa kuwa wanafahamu tukio zima na issue nzima ilisimuliwa pale Wasafi katika kipindi cha Mashamsham kama sikosei, au sio bwana? Okay, katajwa kwamba bwana Rushaynah alitoroka hotelini ambako alikuwa yuko na Haji Manara. Kuna taxi ilikuja ikamchukua ikampeleka katika hoteli nyingine, lakini kutokana na uwepo wa CCTV camera, basi mtu wa reception ikabidi acheki kwenye CCTV camera baada ya Haji Manara kuanza kumtafuta mkewe huyo. Basi bwana wakaiona taxi ilokuja kumbeba and then wakampigia simu huyo dereva taxi kwa sababu alikuwa anafahamika. Jamaa alivyokuja akabanwa, akasema nimembeba, nimempeleka hoteli fulani, ameenda kupokelewa na mtu fulani ambaye hakutajwa. Sasa ni nani huyo ambaye alienda kumpokea? Sawa, za chini ya kapeti unaambiwa kwamba alompokea katika hiyo hoteli nyingine aliyopelekwa ni Diamond Platnumz. I say mambo ni mengi kweli kweli. So ilikuwa karibu na mastori yote ya burudani kila siku. Hebu subscribe channel hii right now, kisha bonyeza alama ya kengele upate taarifa kila tunapo upload video mpya. Boom.